Yes, mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni International Networker, Business Wellness, Coach, Speaker and Trainer. Nawasaidia watu kuweza kutimiza malengo yao ya kifedha, lakini pia na kuboresha afya kwa kuwapa mafunzo na mbinu maalum zitakazoweza kubadilisha ratiba katika maisha yao ili waweze kukua kiuchumi. Leo tutaangalia katika upande unaosema Networker and Network Business. Awali ya yote nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia vipindi hivi hadhiri kabisa, na yule ambaye atakayekuwa amegusa linki hii basi nikupe hongera nyingi sana, na hujafanya kosa wala hujapoteza muda kwa kuingia katika session hii. Umepata kitu muhimu sana ambacho kitakusaidia kwa wakati huu na katika wakati unaokuja. Lakini usisahau kucomment pale ambapo utakapokuwa unahitaji kujua zaidi ama una swali. Muhimu wakati unajifunza kipindi chochote, anza kuweka akili yako ikae katika receiving mode. Tunasema hivi, human brain is the only transmitting and receiving station or broadcasting station. Kwa hiyo the way unavyosikiliza katika training, mimi nafanya transmission ya thoughts, ya maarifa. Wewe unafanya receiving ya maarifa. Ili uweze kupata faida ya kusikiliza, lazima uanze ku acknowledge nini umekireceive. Unaki acknowledge vipi? Ni kwa kuanza kutengeneza maswali wakati unasoma katika kipindi. Kuwa ni mtu ambaye unasikiliza kwa ajili ya ku acknowledge, kuweza kupata kitu muhimu. Ukipata kile kitu muhimu ndio kinageuka kuwa swali, na swali linatengeneza uzio, uzio unatengeneza fikra, fikra inatengeneza utulivu katika akili yako. Siku yoyote utakapopata challenge, utakumbuka swali, utakumbuka jibu ulilopata. Tunafungua kwa salamu yetu popote pale ulipo. Dunia ina mengi sana na kuna ambayo yanaendelea ambayo sisi hatuna uwezo wa kuyacontrol. Ziko laana nyingi sana ambazo zinatokea zinazosababisha watu washindwe kutimiza malengo yao. Yako mabalaa na majanga mengi ambayo yanaendelea. Kwa hivyo wewe kupata nafasi ya kujipambania na kuitafuta kesho yako pasina kuwa na mashaka ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pekee muweza kukujalia wewe kuweza kuwa na nafsi hiyo. Sio kwa ujanja wako, bali ni kwa yeye muweza peke yake. Popote pale ulipo, mkono wako wa kulia shika mantra hii kujenge na ikulinde na kila ghadhabu na kila changamoto inayokufanya ushindwe kufika pale unapopataka. Nifuatishe nitakayoyasema. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Amina. Baada ya kusema hayo, sasa kaa mkao ambao unaoruhusiwa katika kipindi hiki ili uweze kuyapata yale ambayo nimeyakusudia katika siku ya leo. Networker and network business. Nani networker na nini network business? Networker ni nani? Networker ni mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuwasiliana na mtu anayemjua au asiyemjua, kumpa huduma au kumpa bidhaa ili aweze kupata utatuzi wa changamoto au jambo fulani analolihitaji. Yoyote mwenye uwezo wa kufanya hivyo, huyo anaitwa networker. Lakini network ni business ni nini? Ni mfumo sasa ambao unatumika na watu hao ili kuweza kuwafikia watu wengi katika namna rahisi. Kipengele A kinasema hivi, prospecting skills. Lakini kabla sijaanza prospecting skills, nitakupa somo moja hapa ambalo litakujenga sana katika upande wa fikra. Kumbuka, hauwezi kuwa networker mzuri kama fikra zako haziflow vizuri. Tunasema hivi, there is no cash flow if there is no the flow of ideas in your brain. Hakuna pesa inayoweza kutembea kama hakuna maarifa yanayoweza kutembea katika fikra zako. Kipengele hiki kinasema hivi, how to organize and use knowledge after acquiring it. Unaingia katika session, lakini kumbuka lazima ujifunze ni namna gani ya kuweza kupokea maarifa na namna ya kuweza kuyatumia maarifa hayo ili yaweze kuwa na manufaa kwa wewe unayeyasikiliza. Kwa hiyo how to organize, biashara ya network business inakusaidia wewe kuweza kuorganize, kuweka mfumo kirahisi kabisa. Sawa? Mtu akiwa hayupo katika platform ya network marketing business ni ngumu sana kwa kawaida yeye kupambana kuweza kuwa na mfumo wa biashara utakaompa yeye matokeo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu nje ya network marketing kunahitajika capital, kunahitajika power, kunahitajika mambo mengine mengi. Lakini platform hii mtu anaianza kwa 180,000 tu, anaanza kufanya biashara. Na maana unaweza kuona kwamba organization ya biashara iko very smart. Lakini mfumo wa biashara pia ni adaptable. Una uwezo ukamfanya mtu mwingine akafanya kwa urahisi zaidi.
Kwa mfano ukiangalia platform labda ya kampuni ya Bright Future, tuna faida kubwa sana. Mojawapo ni mfumo wetu wa biashara upo katika digital organization. Maana yake mtu anapoanza biashara ana uwezo wa kudownload program ambayo ipo katika simu yake, iwe ni Android au iwe ni iOS, ana uwezo wa kudownload au kwenye laptop, akafanya biashara na akaona kila kitu kinachoendelea katika biashara yake kuanzia siku ya kwanza anajiunga. Hii ndio moja ya faida tunayoipata tukiwa katika kampuni yetu ya Bright Future BF Suma, ambacho ni kitu cha umuhimu sana. Mfumo huu kwa kawaida mtu ana uwezo wa kulipia zaidi hata dola 3,000. Kuna wafanyabiashara wengi wanamiliki mitaji ya milioni 20, 30, lakini hawana mfumo kama huo. Kwa nini? Kwa sababu ni gharama kuweza kuhudumia. Lakini wewe unapoingia katika biashara ya network marketing, kampuni ya Bright Future, faida ya kwanza unayoipata ni hiyo. Unapata kitu interface ambayo itakusaidia kujiona unatoka wapi unaelekea wapi, na ni statistical. Unaweza kuona growth curve, unaweza kuona KPIs, key performance indicators, na unaweza kuona kila kitu, products, watu na kila kitu unaweza kuona. Sawa? Kwa hiyo acknowledging how to organize your skills au your knowledge to acquire it inakufundisha hii biashara kuweza kujua ni jinsi gani ya kupokea maarifa yako na kuyafanya yaweze kukuletea matokeo, kwa sababu ina mfumo ambao umeshawekwa katika organization. Faida kubwa mbili unazipata ukianza biashara ya network marketing. Faida ya kwanza ni synthetic imagination. Unaanza kuwa ni mtu ambaye una transfer old idea of you into new version of you. Unaanza kutoa mambo ya zamani ya kale uliokuwa unayo, unaanza kupata gamba jipya la faili jipya ambalo ni wewe mpya ambao hukuwahi kuwa. Kwa mfano mimi mwaka 2023 tarehe kama hizi sikuwa ninafundisha online wala sikuwa kocha, lakini sasa hivi ni kocha wa biashara nafundisha. Sikuwa public speaker, lakini sasa hivi ni public speaker. Kwa niliyekutana naye mwaka jana mwezi wa tatu pengine na mavazi yangu yalivyokuwa, na alipokutana na mimi sasa hivi anashangaa, huyu tangu lini, how, when, lini, ikuaje? Wakati ni skills au ni vitu ambavyo ningeweza kuviacquire katika knowledge, pengine ingenichukua miaka 8 kusoma shule nikagraduate ndo nikapata pengine PhD ya kuwa hivyo nilivyokuwa, lakini kupitia platform ya network marketing ni miezi michache tu imenifanya kuwa mtu wa tofauti. Kwa hiyo ni kweli kwamba synthetic imagination ipo katika network marketing business. Hapa hatujaingia kwenye networking yenyewe, hapa nakupa vionjo tu. Lakini namba mbili, faida unayoipata ukianza network marketing business inasema hivi: synthetic imagination ya kwanza, lakini ya pili ni creative imagination. Watu wengi wanaulizaga, mimi nawezaje kupata creativity? Yaani nashangaa nashindwa kupata uwezo wa kuwa mbunifu wa kufanya vitu. Watu wengi wanaulizaga hilo swali kwamba nakuwaje mbunifu? Ndugu yangu nikwambie hivi, hauna uwezo wa kuwa mbunifu kama hakuna kitu kinakufanya uweze kukua. Creativity comes to the growth site. Inahitaji eneo linalokuwa ndio creativity inakuwa. Ikiwa eneo lililokuwepo ni dogo, hauwezi kukua. Kwa mfano, upo katika platform ya network marketing ya kampuni hii ya Bright Future, inakufanya wewe uweze kuwasaidia watu 100, 200, 300, 1000 waweze kupata matokeo mazuri katika upande wa afya, lakini kuwasaidia pia na wao waweze kukua kiuchumi. Automatically lile lengo la kuwasaidia watu hao 100, 1000, kadri unavyolifikiria unafungua sasa chemba za akili yako ambazo hazijawahi kufunguka kutumika. Binadamu yoyote unayemuona kuna upande wa akili yake hajawahi kuufungua. Ndani ya vichwa baadhi ya watu kuna sehemu kuna tandabui hazijawahi guswa. Tunatumia sehemu ndogo sana ya uwezo, na ndio maana Mwenyezi Mungu anapotafsiri nini maana ya neno maskini, tunaambiwa kwamba maskini ni mtu yoyote ambaye ametumia sehemu ndogo tu ya uwezo wake kati ya ile sehemu kubwa aliyompa Mwenyezi Mungu kuweza kutimiza malengo yake, huyo ndiyo maskini. Kwa hiyo mafunzo kama haya sasa yanakufanya wewe uweze kuona kwamba iko sehemu ya akili yako hujawahi kuigusa, inatandabui, na huko kwenye hiyo akili ndipo kwenye miujiza ya mafanikio makubwa ambayo hujawahi kuipata tokea umeingia katika ulimwengu huu. Kwa hiyo creative imagination ni nini? Au creative image ni nini? Creative image works automatically when the conscious mind is vibrating at exceeding rapid rate. Uwezo wa mtu kuwa mbunifu ni uwezo maalum ambao unakuja wenyewe automatically baada ya mtu kuwa ana hisia zinazolazimisha akili yake asiyokuwa akiitumia au conscious mind iweze kutatarika, iweze kutoa cheche za kutaka kupata vitu katika strong desire.
katika ukubwa wa kufanya mtu aweze kupata matokeo hayo. Sawa? Kwa hiyo hapo unaweza kuona nini kinachoweza kutokea katika upande huu. Kwa hiyo baada ya kujifunza sasa synthetic imagination pamoja na creative imagination, sasa tunaelekea katika zile nguzo nne za biashara ya network. Biashara ambayo una uwezo wa kufikia watu milioni kwa kutumia mtu mmoja na kwa kutumia watu watatu, na ukapata faida kadri mfumo wako unavyokuwa mpaka mwisho wa dunia itakapofikia. Biashara za kawaida hazina faida zaidi ya hapo, lakini biashara hii wewe unapomshirikisha mtu akafanya na akapata matokeo, na yule akimshirikisha mwingine, wewe unaendelea kupata bonus hiyo mpaka mwisho wako wa dunia. Lakini faida nyingine ni kwamba katika network platform ya kampuni ya Bright Future BF Suma, kampuni yetu ina levels na kuna ngazi ambayo ukifika unalipwa mpaka 28% ya bonus yako binafsi ya OPB, Operation Performance Bonus. Lakini kuna bonus zingine za aina nne ambazo zipo. Ukitoa OPB kuna LDB, Leader Development Bonus. Kadri utakavyotengeneza viongozi unapata bonus. Lakini pia kuna LGB, Leader Group Bonus, unapata na hiyo. Lakini pia kuna LSB, kuna Leader Sponsoring Bonus. Bonus ya wewe viongozi wako kusponsor watu wapya katika biashara. Hizi ni faida ambazo zinapatikana nne katika kampuni hii. Zaidi ya hapo kuna faida zingine tatu. Mtu anapewa lifestyle. Kwanza kabisa maarifa ya kumjenga kama hivi tunavyojengana. Biashara za kawaida upewi huo muda. Nani anakufundisha? Ndio maana wafanya biashara wengi wanateseka. Biashara hazikui, wanahangaika kutafuta wateja. Lakini kwenye network marketing, kocha anayekufundisha, anayekupa fursa ya biashara kwa mtaji wa 180,000, utakapovuka hiyo akili ukabeba hiyo fursa, unampata kocha, unampata mentor, unampata sponsor, mtu ambaye ukimkosa kwenye maisha yako utoboi. Ugumu na wa platform hii ni kukosa mtu sahihi anayeweza kukuguide ili uweze kupata matokeo. Huo ndio ugumu. Kwa hiyo lazima sasa uanze kuchakata nani anastahiki kukaa katika kona yangu ili anishike. Pengine ninafanya biashara hii, nafanya biashara hii, nafanya hivi, hii biashara naweza nikapata nini? Mtu yoyote anayetaka maendeleo ambaye kweli ana asili ya kuwa networker anatakiwa ajiulize hivi, what is in it for me? Je, katika hiyo biashara mimi ninafaidika na nini? Huyo ni mtu mwenye akili sana, na kwa siku zote anapokaa katika ile round table lazima apate kitu, huwezi kukosa. Kwa hiyo kitoka hapo sasa tunaanza skills nne ambazo hizi tutazielezea kwa kina sana kwa uchache. A inasema hivi, prospecting skills. Hii ni skills muhimu sana. Prospecting skills maana yake nini? Maana yake ni namna ya wewe kuweza kuinteract na watu, kuweza kuwasiliana na watu. Biashara zote duniani haziwezi kukua kama biashara hizo haziwasiliani na watu. Biashara ya tradition ya mtu kuchukua bidhaa akaweka dukani, labda mimi nimechukua maji yangu haya nimeweka hapa, umeona haya maji, namsubiri mteja apite, atoke kule aje ayaone. Tanzania tuna watu milioni 60. Dar es Salaam tuna watu pengine milioni, mfano milioni 10 au milioni 30 tupo Dar es Salaam mfano. Eneo la Mwenge lina watu pengine milioni 1. Wewe upo dukani, dukani kwako pale katika ile njia kwa dakika moja wana uwezo wa kupita watu wawili, watu watatu mpaka watu watano. Kwa dakika 10 maana yake unaweza ukapata watu pengine 30 au unaweza kupata watu 40, lakini hao ni wapita njia. Nakumbuka huduma unayoitoa wewe inaendana na mazingira ya sehemu uliyopo wewe. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ile huduma utakapoiposition pale ndani ya dakika, ndani ya masaa 10 20 wanaweza wakapita, ndani ya masaa 10 wanaweza wakapita labda watu 200, lakini atakayenunua labda ni mmoja au wawili au asitokee. Lakini kwenye mtandao au ukitumia mfumo wa platform ya network, wewe unaweza kumpata mteja mwenye uhitaji pasina kuja katika duka lako. Naelewana? Kwa network marketing maana yake mimi sasa naungana na mtu ambaye yuko Mwenge, mimi nikiwa Kariakoo, yeye anauza pale. Mimi ninaweza kumfikia mtu ambaye yuko Kariakoo, yuko Mbagala, yuko Sinza, yuko Temeke. Maana yake watu wote nitakao wa network katika yale maeneo tayari wanaweza kufanya biashara. Unajua network business watu wanaichukulia inawachanganya bana, kumbe ni tofauti tu. Maana yake ni mfumo. Eh bwana, dada nani mfano dada Rama, wewe uko wapi? Mimi niko Qatar. Sasa sikia dadangu, nakupa network business hii. Mimi siwezi kufika Qatar kutoa huduma, lakini pia wewe huwezi kuja Dar es Salaam kufundishika huku ukafanya huduma ukafungua duka, ila mimi nitakufundisha ukiwa kule na nitakusaidia kuhudumia watu waliokuwa Dar es Salaam ukiwa kule, na nitakusaidia kuhudumia watu waliokuwa huko ukiwa huko. Mimi nikiwa huku. Very simple, that's a network business. Kwa Kwa hiyo maana yake ni kuwafikia watu ambao huwezi kuwafikia wewe kwa kumshirikisha mtu ambaye yeye anaweza kuwafikia akapata faida na wewe ukapata faida kwa kumsimamia na kumfundisha kuendelea kukua kupata matokeo. Hivyo hivyo mfumo unaenda kwa mtu mwingine. Umeelewa sijui? That's a network business. Kuna muda watu wanajichanganya sana. Hii ni network business. Rahisi sana kama hivyo. Kwa hiyo prospecting ni kutarajia mtu mpya. Kwa mfumo huu mimi kwa siku naweza nikatarajia watu 200, lakini nikiwa katika network naweza nikahudumia watu 1,000,000 bila shida kabisa. Nikapata faida ya 0.1 dola, lakini kwa watu wengi sana. Sawa? Tunatoka hapo tunakuja kipengele namba 2 katika prospecting. Finding common ground. Kuna mtu anasema mimi bwana ni introvert. Siwezi kuongea. Nikiongea napata tabu. Na mtu anasema hivyo. Au nikiongea napata changamoto, siwezi kuongea na watu mimi. Mimi sio mwongeaji. Sawa. Ili uweze kuwa mwongeaji, find the common ground. Wakati tunafanya prospecting, ni lazima tujue hawa watu nataka kuongea nao kwa sababu gani? Nini kinachoweza kunifanya nikaongea na watu hao? Kwa mfano, kuna mtu unamuona kabisa ana kitambi. Unaona? Yule ana kitambi. Sasa kama ana kitambi, mimi nikitafuta common ground ya kuweza kuongea na mtu huyu mwenye kitambi, maana yake mimi natakiwa nianzishe common ground kutokea pale. Unajua bwana, sasa hivi kuna program ambazo zipo mtu anaweza akazitumia na akapunguza mwili vizuri sana bila hata kufanya mazoezi ya kujitesa. Sijaongelea kitambi chake hapo. Umeelewa sijui? Kwa hiyo prospecting. Kwa hiyo angalia ni common ground, kitu gani ambacho ni common ground kina uwezo kikakufanya wewe ukaongea na mtu. Watu wengi wanasema mimi nashindwa kuongea, siwezi kuongea na mtu. Kama haujui common ground ni ipi, hauwezi kuongea na watu. Unaelewa? Lakini namba 3 inasema hivi, spark meaningful conversation. Anzisha mazungumzo ambayo yana joto la kuleta hisia fulani hivi. Lazima uanzishe mazungumzo. You have to spark meaningful conversation. Kwa hiyo ukishindwa kuanzisha meaningful conversation, maana yake kitaalamu wewe utashindwa kuongea na watu. Kwa hiyo spark the meaningful conversation, anza kuanzisha maongezi yenye maana ili kuweza kutengeneza mazingira ya kusababisha uweze kuongea. Kwa hiyo katika platform na skills ya kwanza kabisa ya network business ni prospecting, ambayo hii ni fundamental. Namba 1, people, lazima uongee na watu na lazima uonane na watu. Namba 2, find common ground. Tafuta kitu kimoja ambacho kitaweza kikakuunganisha wewe uweze kuwa karibu na watu hao. Namba 3, spark meaningful conversation. Anza kuzungumza mazungumzo yenye kuleta tija. Siongee porojo. Watu wengi wanashindwa kupitch meaningful conversation kwa sababu wanashindwa kuwa business persons. Business person ni mtu anayeongea kwa hatua sana na ni mtu anayeongea kwa kulenga sana. Hana maongezi ya ajabu ajabu. Yeye ana spark meaningful conversation. Anaongea mazungumzo ya maana yatakayomfanya aweze kuwa na maana na kitu fulani. Baada ya kutoka hapo tunaingia katika pointi B au nukta B inayosema invitation skills. Biashara yoyote haina uwezo wa kukua kama haitakuwa na mwaliko wa watu kujua unachokifanya ili uweze kuongea nao kwa kuwaonyesha unafanya kitu gani, kuwaalika watu kwa kuwashirikisha unachokifanya. Unaelewana? Kwa hiyo hapa kuna mambo mengi, lakini ya kwanza inasema urgently meet with someone. Kutana na mtu kwa tahadhari, kwa dharura, ili uweze kuwa na platform nzuri ya kujenga biashara katika upande huu wa network, namna gani ya kutumia muda wa watu wengine na timing ya watu wengine kupata maendeleo, ni lazima wewe uwe ni mtu unayeweza kuwa na urgently au agency. Ni mtu mwenye uharaka, usipende kupotezea watu muda. Hello, naam, vipi salama kaka, kwema, vipi za huko? Safi. Sasa ndio tunaweza tukaonana, tukaongea kuhusu lile jambo tuliongea muda fulani, siku fulani. Bana, siku fulani na jambo fulani, ila muda fulani naweza kukutana. Sawa, muda fulani, okay, basi poa, nitakucheki mida hiyo. Pole sana kwa usumbufu na pia asante. Sawa, umeelewa? Kwa hiyo unakuwa sasa wewe ni mtu ambaye unaongea urgently kwa kuschedule. Simu yako unayoipiga au mazungumzo yako yanakuwa katika mazingira ya kutengeneza mkutano au mazingira ya kutengeneza makutano. Tunaelewana? Kwa bila hivyo maanake hautaweza kupata makutano ya namna hiyo. Lakini namba 2 inasema hivi, timing your speech to invite.
Weka mazungumzo yako yakae katika mazingira ya kufanya kwamba uwe ni mtu unayealika au uwe ni mtu unayetaka kuonana na mtu au kuzungumza mazungumzo ya kina. Watu wengi wanashindwa kushirikisha wanavyovifanya kwa watu wengine kwa sababu wanashindwa kutime. Mfano, wewe unampigia mtu simu saa 12 asubuhi. Saa 12 asubuhi huyu mtu ana mambo yake. Saa 12 asubuhi huyu mtu kuna jambo lake. Saa 12 asubuhi huyu mtu bado kalala, wewe unampigia simu. Hiyo sio mida ya kupiga simu. Kwa hiyo timingly, kuna mida official ya kikazi ambayo mtu anatakiwa kuipigia simu. Na ndio maana training zetu zinaanza saa 2 kamili. Hii ni mida official ya watu kuingia katika majukumu ya kiofisi. Mtu saa 2 kamili inatakiwa imkute ofisini. Ikiwa wewe saa 2 kamili nakukuta bado unalala somewhere, maana yake ni kwamba kuna tatizo ambalo wewe unalo, bado hujajua mifumo ya kikazi duniani inakwendaje. Kwa hiyo ili saa 2 kamili kukute eneo lako la kazi, tayari unatakiwa saa 1 kamili uwe eneo la kazi. Kwa mfano mimi timing zangu naingia kazini saa 12 kasoro mpaka saa 11 na dakika 40 sometimes. Like kwa mfano kama jana nimeextend muda, jana nimefanya kazi mpaka saa 8 kasoro ndo nimeondoka Kariakoo. Na nimeingia leo Kariakoo saa 12 kama dakika 10 hivi. Nimeongeza muda kidogo wa kupumzika. Nimeongeza kama dakika 50 za kupumzika tena ili kidogo nikae sawa. Kwa hiyo nimeingia muda huo. Sasa timing, una uwezo wa kutiming wewe mazingira yako wewe ya kuongea na watu kulingana na mazingira yalivyo. Usipige simu katika masaa ambayo utashindwa kuongea na mtu kwa timing yako. Sawa? Kwa hiyo wakati unafanya invitation angalia sana timing. Kwa Waislamu kuna mida ya swala saa 7, saa 10. Hiyo mida ukipiga manake kama ni mtu ambaye anafanya ibada na lazima anatakiwa afanye ibada, hiyo ni mida ambayo unaweza ukatengeneza changamoto. Lakini kwa Wakristo kuna mida, unakuta mtu pengine yuko kwenye misa saa 1 asubuhi au saa 12, au yuko kwenye misa saa 10 jioni. Kwa hiyo lazima uangalie timing. Ndio maana mtu anapopewa mwaliko baada ya kumprospect, kumtarajia au kumshirikisha kitu anachokifanya, kuna timing ya kufanya ya kutengeneza mahusiano na yule mtu ili ujue kwamba huyu jamaa ratiba zake zikoje za siku, na hiyo haichukui siku wala wiki, inaweza ikachukua hata mwezi. Unaelewa? Kwa hiyo utaona hii ni science. Maana yake is something that has characteristics and fundamental. Ni kitu ambacho kina tabia zake na kina mfumo wake, sio cha haraka haraka. Unaelewana? Kwa sababu tuna build empire hapa. Tunatengeneza himaya organization ya watu. Kwa hiyo organization yoyote ili iweze kukua lazima watu mjuane. Hivi wewe unaweza ukakaa ukaongea na mtu vizuri kama hujui yeye anaamka saa ngapi? Kweli? Lazima utajua kutokana na mnavyochati. Umemtumia message saa 12, umekuja kuona anaijibu saa 3, unajua oh, okay, huyu jamaa saa 3 ndo anakuwa online. Unakuja kumtumia message saa 6, anakuja kujibu saa 9. Ah, jamaa anakuwa busy sana mchana, mida hii haimfai. Unamtumia message saa 1, anajibu saa 1 na dakika 1. Unaona? Unajua huu ni muda kwake, timing hii ni nzuri. Unaona science hiyo? Hivi ni vitu vilivyojificha. Tunakwenda kipengele C, presentation skills, product and business. Hapa bwana ni sehemu ambayo ndio asset ya biashara yako ilipo. Presentation skills, elimu, taaluma, ujuzi wa kuwasilisha unachokiuza. Hakuna shughuli ngumu kama kuongea kibiashara. Maongezi ya porojo yako vizuri. Maongezi ya kibiashara ni mazito, yanatesa watu. Kwa nini? Unapoongea maongezi ya kibiashara, kwanza kabisa unatakiwa wewe uwe mfanyabiashara. Unaelewa hapo? Unapoongea maongezi ya kibiashara. Kwa hiyo mfanyabiashara ni mtu fulani ambaye ana majibu mawili kichwani anayoyauliza kwake: shilingi ngapi, nauza wapi, naipataje? Mfanyabiashara yoyote unayemjua duniani, haya maswali yake matatu: shilingi ngapi, nauza wapi, naipataje? How much, where do I sell it, how do I get it? Huyo ndio mfanyabiashara. Kwa hiyo wewe muonyeshe hayo mambo matatu katika presentation. Shilingi ngapi ajue, anauza wapi ajue, anaipataje. How much, where do I sell, how do I get. Kwa hiyo presentation yoyote ukitaka uifanye iweze kuwa na matokeo, lazima muonyeshe mtu ajue kwani gharama gani inayomchukua yeye imfanye aanze biashara na kwa nini, na atapata hasara gani atakapokuwa hajaanza biashara. Hii gharama inatakiwa umuonyeshe shilingi ngapi anaweza kuipata na shilingi ngapi anaweza kuikosa atakapoanza biashara. Unaelewa hapo? Anawezaje kusambaza hicho anachotaka kukiuza? Wapi anauzia? Lazima ajue.
Na faida gani atakayoipata. Lakini ya tatu, anapataje hizo bidhaa ili aweze kuuza. Hayo mambo matatu ndio atakayokufanya wewe uweze kuwa mfanyabiashara. Lakini unapozungumza na wafanyabiashara inabidi na wewe uongee katika alignment hizo tatu. Kwa presentation ya kwanza kabisa, be good prepared au get prepared good. Know your audience. Jiandae vizuri, jua audience yako unayoitaka ni aina gani au unayoihudumia ni ya aina gani. Kuna audience za aina nyingi, kuna audience ya wanafunzi, maanake mjumuiko wa wanafunzi, kuna mjumuiko wa machinga, kuna mjumuiko wa kina mama wa vikoba, kuna mjumuiko wa watu wa sokoni, kuna mjumuiko wa watu wa chuo, kuna mjumuiko wa wafanyabiashara, kuna mjumuiko wa wauza magari, kuna mjumuiko wa watu wa, kuna mijumuiko mingi. Umeelewa? Kwa hiyo ukijua mjumuiko gani wewe wa watu unaenda kuongea nao, unajiandaa vizuri sasa katika mjumuiko huo ili uweze kuwa na performance nzuri. Unaelewana? Kwa hiyo get prepared. Namba mbili, know the style of your presentation. Jua staili gani inayokufaa wewe kufanya presentation. Wewe unapokuwa unazungumza na watu, kuna namna ukizungumza wale watu huwa wanakuelewa sana. Kuna namna fulani ambayo wewe ukizungumza unaeleweka zaidi. Ndio maana sio kila mwongeaji anafanana na mwongeaji mwingine. Kama mimi ninavyoongea katika presentation zangu ni tofauti na anavyoongea mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake, ana staili yake ya kufundisha. Kwa hiyo wewe inabidi ujue staili gani wewe unaitumia. Huwa ukiongea, ukiongeaga vipi watu wanakuelewa. Na ndio maana hivi vitu ni lazima vifanyiwe practical ili uweze kuvipata. Hizi skills sio skills za kuzipata ndani ya wiki, mwezi. Ni skills kidogo zinakuwa extended, zinachukua muda kidogo kukaa ili ziweze kukuvaa. Zikisha kuvaa zinakuwa za kwako. Kuna muda sasa wewe husemi kama unafanya presentation but automatically you are presenting. Si unanielewa? Unashangaa mtu amekuwa closed tu. Ah, vipi bwana mimi nielewe hicho kitu unachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu the way unavyo present kile kitu kinamfanya mtu aweze kuwa presented mapema. Aone presentation maana yake nini? Ni kumpa kitu mtu akakipokea. That's what a presentation. Present, zawadi. Tension, action. Maana yake unampa mtu zawadi kwa kumuonyesha tukio, unampa mtu tukio la zawadi. Sasa je, wewe unavyompa mtu presentation, yeye kichwani kwake amekupokea kama presenter? Umeelewa? Kwa hiyo ili upokeleke kama presenter katika audience, kwanza kabisa lazima udress well, lazima uvae vizuri, upendeze. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili lazima ulook good. Kama hujaenda saluni, nenda saluni siku hiyo, weka vizuri. Lakini pia lazima uwe na muonekano fulani tofauti na watu wengine. Uonekane kabisa kwamba umekuwa ni kitu tofauti. Hii inakurahisishia sasa kuweza kupresent biashara yako. Lakini namba tatu, know the types of presentation ambayo ni formal and informal. Kuna presentations za aina mbili. Formal presentation maana yake ni sawasawa na kumwambia mtu natoka darasa la kwanza na kwenda darasa la pili, tunajua la kwanza linaenda la pili, la tatu hadi la saba. Hiyo ni formal. Informal, leo bwana nataka nikajifunze kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Hiyo ni informal, maana yake ni kitu ambacho hakiko katika mpangilio, wewe unakipanga wewe unavyotaka wewe. Kwa hiyo kuna presentation unaweza kumwambia mtu, unaweza ukafanya biashara ya network marketing kwa kuanzia mtaji wa 180,000, ukaja ukajiunga, ukajifunza mafunzo fulani, ukaanza ku network na watu fulani, tukapiga simu kwa watu fulani, tukawashirikisha, wao wakaanza biashara. Lakini kuna mtu anaweza kaanza biashara kwa style tofauti ya presentation. Bwana sikia, wewe hapo kuna ndugu yako yule ambaye anakaa Dodoma. Yule ndugu yako anakaa Dodoma pale anasoma, lakini hana mission nyingine anayoifanya. Wewe una mtaji, una biashara. Kwa nini kila siku unamtumia ndugu yako pesa ya kula kila mwezi au vipi? Kwa nini usitoe huu mtaji ukamshirikisha yule dogo kule biashara, tukamjenga yule dogo akaanza kufanya biashara kule, lakini ikiwa wewe tayari umeanza, ukaanza kupata faida. Hiyo inaitwa informal presentation. Maana yake sihitaji kukupa wewe fursa na kuonyesha mtu ambaye unaweza ukampa fursa akafanya, ukapunguza matatizo kwenye familia. That's all we do here. Sisi tunaondoa matatizo kwenye familia, majanga kwenye familia. Majanga unayoondoa vipi? Ni kumfanya mtu awe responsible, kumfanya mtu ajitambue. Hauwezi kutengeneza kizazi na jamii ya watu wenye matokeo kama hauna kizazi cha watu wanaojitambua. Platform ya network marketing inamfanya mtu ajitambue kwa urahisi. Alafu uzuri sasa, kuna joto linapatikana, maana yake ni joto la kimaarifa. Huyu mtu anajikuta anakaa katika mfumo wa kufukutika. Kwa hiyo formal presentation maana yake nakuelezea 1 2 3 4 5. Informal nakuelezea 5 3 2 1 0. Je, wewe msikilizaji wangu hapa sasa hivi una uwezo wa kuperform presentation ya aina gani? Formal au informal? You have to know it very well. Kinyume na hapo hautaeleweka unachopresent. Namba 4 inasema hivi: know product better in benefit and features. Katika presentation ya bidhaa sasa, mfano ndo na bidhaa unaiuza, jua faida ya bidhaa yako na jua sifa za bidhaa yako. Know the product features and benefit. Usipojua sifa za bidhaa yako na faida za bidhaa yako, ni ngumu kujua unachokiuza ni kitu gani. Unaweza ukawa na uwasilishaji mzuri ulioufanya wa biashara, alafu ukaja ukakwama kwenye kuiwasilisha bidhaa uliokuwa nayo, ukavuruga kila kitu. Umeelewa? Yaani ukavuruga kila kitu. Mfano, wewe umeenda kufanya presentation kwa watu ambao ni wataalamu wa afya, mfano wana terminology za kibiolojia wanazozijua na wanazozielewa. Alafu wewe unaenda kupresent bidhaa yako ya afya inayosaidia kutatua changamoto fulani, alafu unaipresent katika namna ambayo hautaji zile terminology. Wao wanataka kuzisikia, hawazisikii. Unajua nini kinatokea? Wanakuona wewe mbabaishaji. Unaelewa? Kwa kuna muda unapofanya presentation ya biashara inabidi uijue product yako vizuri sana, ili wakati umemaliza kufanya presentation ya biashara ujue product yako unaipresent vipi ili ieleweke. Na ndio hapa sasa utakapokuwa unatakiwa kufanya uchaguzi, ni product gani za kuchagua ili uweze kupresent. Sio product zote tu. Sawa eh? Lazima uchague product fulani maalum utakazotumia wewe kufanya present. Hizo bwana, ukipresent watu wanaumia. Kwa mfano mimi nafanya presentation of course ya products zote, lakini ziko products ambazo nikikufanyia presentation yani lazima nikukamate kutokana na jinsi ninavyozielezea. Na wewe sasa anza kutafuta product gani ambazo ukizielezea watu watakuelewa kwa urahisi. Then kipengele cha mwisho katika hii presentation inasema hivi: be listener, presenting by aiming to share your good thought, don't argue. Unapofanya mawasilisho ya biashara, muelezee mtu biashara yako. Mfano mteja kaja anahitaji huduma, muonyeshe huduma unayoitoa na usitake kubishana. Kuna muda unapofanya presentation kama haujaiva bado, unaanza kuona kama vile unataka kuonyesha wewe ni bora zaidi. Presentation is not showing how good you are, no. Presentation is just sharing of your idea. Kwa hiyo anza kuweka transmission level ya kuona kama una share tu idea, usishindane. Naelewa hapo? Hii itakujengea uwezo sasa wa kuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kusikiliza vizuri, hata watu watakapouliza maswali yako uweze kuwajibu vizuri. Kipengele D kinasema closing skills and follow up. Hapa ndio biashara ilipo mwisho. Ushamfanyia mtu prospecting, ushamtarajia, umeshamwalika, umeshamfanyia presentation, ushamuonyesha biashara yako na bidhaa yako na namna ya kuianza, kuclose. Je, anaanza vipi na wewe biashara? Sawa? Closing and follow up. Kwenye closing and follow up, kitu kikubwa cha kwanza ni smart. Be smart. Be smart maana yake nini? Getting smart, that means kwamba inabidi ujue kitaalamu unachokiwasilisha ni kitu gani, ili ujue kitaalamu maswali yatakapokuja yatakuja sehemu gani. Kuna namna wakati mwasilishaji unawasilisha, kuna namna unaweza ukawasilisha ukatengeneza maswali mwenyewe kwa kukwepa vitu fulani kuviongea katika presentation yako ili uweze kuclose kirahisi. Kwa mfano, unaongea alafu unasema kuna faida ambazo mtu anaweza kuzipata nyingi sana ambazo tutaziongea, alafu unasema nimemaliza kuongea. Kwa hiyo wale watu watauliza hivyo ambavyo hujavimaliza kuviongea ni vitu gani? Maana yake umelazimisha kutengeneza swali. Hiyo ni namna ya kuclose smart. Ile swali mtu akiliuliza unajua kabisa atauliza swali lengo fulani, wewe ukijibu amemaliza biashara. Unaelewa? Mfano bidhaa unamuonyesha na kiti hapa na kitanda na sofa na dressing table na kabati la nguo na pazia.
Na sinki. Umeona? Lakini hivi vitu ukivinunua kwa pamoja kutokana na bando, kama utachukua kifaa kimoja cha chumbani, kifaa kimoja cha chooni na kifaa kimoja cha sebleni, una uwezo wa kupata 20% ya punguzo. Umeona hiyo? Unamlazimisha huyu mtu ku close smart. Yeye atajilazimisha kununua vitu ambavyo hakuwa navyo katika mahesabu yake. Yeye kaja na kimoja, wewe unamlazimisha anunue kimoja cha chooni, kimoja cha sebleni, kimoja cha chumbani. Umenielewa hapo? Hiyo inaitwa closing smart. Maanake the way you close someone, you give someone options ambazo zitamfanya akiziulizia ame close. Umeelewa? Hiyo ndio close smart. Lakini namba mbili ni take the no's. Usione tabu au usione ghadhabu mtu anapokuwa umempresentia alafu hajakuelewa akakwambia sijakuelewa. Kubali kama hajakuelewa alafu mueleweshe akuelewe. Lakini kuna mwingine hata kama utamuelewesha bado hatakuelewa. Si unaelewa hapo? Kuna muda unaweza usieleweke hata kama unaeleweka. Kwa hiyo hiyo uchukulie kama ilivyo, kwa sababu hiyo sio wewe ulioliumba. Hilo ni jambo la Mungu ambalo kaliumba mwenyewe. Una uwezo wa kufanya chochote. Tunasemaga tu it is just the way it is. Ni kama mtu kuuliza swali kwamba kwa nini jua linatoka huku linaenda huku? Hiyo ni dunia ilivyoumbwa ndugu yangu. Don't waste time thinking of those. Haya maswali usikiuliza sana yatakuchanganya. Tokea dunia ina miaka 2000 na sasa hizi ina miaka 3000, iko hivyo. Namba tatu ni katika closing and follow up. Lock your time well, discipline. Kuna muda watu wanapokuwa wamefanya presentation kule wanashindwa kuloki muda wao vizuri, inawafanya wanashindwa kupata muda wa kuclose biashara. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia presenters mtakaokuwa mna present siku fulani tukio lenu, muwe makini na mnachokipresent na timing ya kuclose. Time frame ya mtu kuclose iko hivi. Katika kusikiliza, mtu ana muda katika akili yake anapita katika time frame, maanake anapata framing of the thoughts. Kuna muda wewe unapoongea na mtu akili yake inafungua vyumba, na hivi kitaalamu ni vyumba vinne. Chumba cha kwanza ni chumba cha pesa. Chumba cha pili ni chumba cha kusaidia. Chumba cha tatu ni chumba cha burudani, cha kufurahi furahi. Chumba cha nne ni chumba cha mawazo. Wewe unapoongea na mtu hivi vyumba vinne vinafunguka. Wakati unafungua chumba kimoja kimoja, lazima mjue presenter atakayeongea namba moja, mbili, namba tatu atafungua chumba gani, atabezi chumba gani. Mimi nitakapoongea nitawaonyesha watu pesa iko wapi kwenye biashara. Mimi nitakapoongea nitawaonyesha watu anaweza kufaidika vipi na biashara, atafurahia nini. Mimi nitakapoongea nitamuonyesha mtu anaweza akasaidia vipi watu kwenye biashara. Mimi nitakapoongea naweza nikamsaidia mtu aweze kuona ni namna gani ya kuweza kufanya biashara hii kwa namna yoyote kutokana na uwezo wake wa biashara ilivyo. Kwa hiyo nyinyi kama presenters mtakapokuwa mmejipanga, kila presenter ana chumba chake atakachofungua kwenye akili ya mtu, ili msichanganyane, kila mmoja asizidi dakika 10 mpaka dakika 8, only 7, 8 to 10, wasizidi hapo. Hii itakuwa ni rahisi kila mtu akashift kwenye chumba chake. Kwa hiyo ndani ya dakika 40 na kila baada ya dakika 10 lazima kuwe kuna refreshment. Kwa hiyo baada ya dakika 10 ya kwanza, presenter wa kwanza kuongea, kuna refreshment itapita pale. Refreshment ni nini? Refreshment sasa inakuwa ni tofauti, inaweza ikawa ni challenge au maswali. Then anaingia presenter wa pili, challenge, maswali. Then anaingia presenter wa tatu, challenge, maswali. Au mkafanya presentation kama zilivyo direct, alafu ndio mkaruhusu hiyo kipengele kiende mwisho. Sasa hiyo inategemea na presentation yenu ya tukio mnataka muifanyeje. Hiyo ni skills ambayo mara nyingi sana inaendana na uwezo wa presenters. Kila mmoja anatakiwa ajitambue uwezo wake, alafu siku ya kupresent, mtakapotengeneza timetable ya kupresent, anayepanga timetable anapaswa kujua uwezo wa presenter ukoje, ili apange nani aanze nani amalize. Ukijichanganya kuchanganya yule wa kuonyesha mawazo akakaa mwanzo, alafu yule wa pesa akakaa kati, yule wa kusaidia akakaa mwisho, biashara hiyo mshaivuruga presentation. Maanake hivi vyumba vinatakiwa vipangiliwe. Chumba cha kwanza cha pesa, hiyo ndio kwanza watu wanataka. Chumba cha pili cha burudani, hiyo watu wanataka. Chumba cha tatu cha kusaidia, hiyo watu wanataka. Chumba cha nne ni fact, na hao ni watu wa aina nne. Wa kwanza anaitwa shark, huyu ni money oriented person, ni mtu anaangalia hela tu. Wa pili anaitwa whale, sawa, huyu ni mtu ambaye ni helper. Watatu Huyu ni mtu ambaye anaitwa dolphin, ambaye huyu ni mtu ambaye ni entertainer, anapenda burudani. Alafu wanne, huyu ni mtu anaitwa Ocean, kama nungunungu wa kwenye bahari. Huyu mtu yeye kazi yake anataka fact orientation, muonyeshe kwa nini anapaswa kufanya na kwa nini hapaswi kufanya. Yeye yuko hapo, yuko bold, hataki mbwembwe huyu. Wewe mpe logic, kwa nini nifanye? Umeelewa? Kwa hiyo presentation zote zinavyofanywa zikienda katika mifumo hii, katika hivi vyumba vinne vikalodi vizuri katika skills zake na watu wakaelewa kile kilichokuwa pale, ni rahisi sana kuweza kuclose baada ya biashara. Utakaposema wangapi wako tayari tuanze leo kuelekea katika mafanikio, kusaidia watu kupata pesa, kupata burudani, kwenda kupata fact za kusaidia jamii yetu iweze kutokana na fikra za kimaskini. Hebu jipigie makofi ndugu yangu kwa kuhudhuria session hii, kwa sababu leo umepata kitu ambacho ni cha umuhimu sana, na ingekuwa una uwezo wa kuongeza namna ya kupata hizi skills ninazozisema, ndipo sasa unaweza ukaongeza kitu kinachoitwa leverage. Lakini lazima upite katika disappointment valley, upite katika jangwa la kukata tamaa. Hili jangwa litakufanya uweze kuwa imara katika kufanya unachokifanya. Kwa hiyo usijiulize sana kwamba kwa nini hizi skills nazipataje? Ndio sessions kama hizi. Sessions ambazo tunazihudhuria za business culture zinatufundisha utamaduni wa kufanya biashara. Na maeneo makubwa manne tunayojengana. Eneo la kwanza ni eneo la kiroho. Huna uwezo wa kupata mafanikio makubwa kama imani yako mbaya. Eneo la pili ni eneo la maendeleo ya kifedha. Tunafundishana jinsi gani fedha inapatikana, kama leo kipindi hichi ni cha financial. Eneo la tatu tunalojengana ni eneo la afya, healthy. Vipindi vya afya vimepita. Kwa mfano juzi tuliongea kuhusiana na changamoto za figo, tukaongea madhara watu wanayopata ya kunywa soda na maenergy na mambo mengine, tukaongelea kuhusu bawasiri. Lakini kipengele cha nne ni mindset shift for growth, ni kubadilishana fikra sasa, kupelekana katika namna ambayo tunaweza tukapata matokeo. Unaweza usipate matokeo ya unachokifanya kwa sababu hau supply kitu watu wanachokitaka. Wanasema hivi, don't beat the market, find the way how the market works. Usitake kulipiga au kushindana na soko. Angalia soko linafanyaje kazi, alafu wewe jiangalie unajiweka wapi ili upate hela sokoni. Una uwezo ukawa unauza sambusa, lakini kumbe soko linataka biskuti. Wewe unahangaika na sambusa yako. Badilika. Ndio training kama hizi sasa zinakuonyesha. Umeelewa sijui? Mimi nilikuwa nauza simu na kompyuta kwa miaka 10. Nikapewa fursa ya biashara, nikaanza kwa 180,000, nimebadilika. Duka lishafungwa sasa hizi ndio unafanya huduma hii na maisha nashukuru Mungu yanakwenda vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo lazima ubadilike, uking'ang'ania unaisha. Lazima ubadilike. Yeah. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kipindi chetu kilikuwa kinasema Networker and Network Business. Tukajifunza nani ni networker na nini ni network business. Na hivi ni huu ulikuwa ni mwendelezo wa kumaliza series ya wiki ya Vusi Thembekwayo. Baada ya kupata mafunzo haya, na tunafunga sasa rekodi hii. Ukiwa una swali, unataka kujua chochote kuhusiana na training session hii, basi karibu sana uweze kuuliza. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional international networker, business and wellness coach, speaker and trainer. Nawasaidia watu kuweza kutimiza malengo yao ya kifedha na malengo yao ya afya kwa kuwapa ushauri maalum utakaoweza kubadilisha maisha yao na kujenga vipato vyao. Karibu sana kama una swali, na usisahau kusubscribe katika YouTube channel na link nitakayoituma, like, share, comment ili twende mbali zaidi kuliko hapa. Karibu sana.